Pamoja. Wazazi pia na walimu, kamwe msijewabagua watoto wenye ulemavu na wenye mahitaji maalum, na sisi pia wanafunzi, kamwe tusiwanyanyapike pamoja. Wazazi wote wana jukumu la kuwalea watoto vyema, kuwaepusha na matatizo ya kidunia, kila mahali na ukeketaji kuwa mwisho kwa mtoto wa kike. Popote pale ni haki yao vijana kupatiwa malezi bora kwa usawa wa kijinsia nao ni haki yao. Hali mbaya sana itawadia tusipotimiza lengo la kulea taifa la kesho litapotea, hatutaweza kuendeleza nchi. Malezi bora, vijana nao ni bora. Malezi shule yaanzieni nyumbani. Malezi bora, vijana nao ni bora. Malezi shule yaanzieni nyumbani. Mbele yenu wanafunzi wa shule ya Natabigo, tuna maombi machache twayaleta mbele yenu. Mlo mbali sogeni, tegeni sikio zenu, haki za walemavu hiyo ndiyo hoja kuu. Hatujambo, shikamoo mwalimu.
Marahaba, simameni. Sasa leo nimekuja kuelezea juu ya haki za mtoto. Mnamwona huyu hapa?
Ndio.
Hakupenda kuwa hivyo. Kwani wewe angekwambia ujifanye kama huyo ungekubali?
Hapana.
Kwa nini mnamnyanyasa mwenzenu? Sasa nije nikute nguruwe anamnyanyasa, mtanijua. Na huyu hakupenda kuwa kiziwi. Kwani wewe usikiaje? Sikia. Kama unasikia na yeye anapenda kusikia, hapendi kuwa hivyo. Sasa na kila mtu awe mlinzi wa mwenzake. Siku nikikuta mtu yoyote anamjibu jibu huyu, mnatakiwa mumuone na yeye anafaa, ana haki kama ya kwako. Wewe ndio kiongozi, nije nikukute unamtukana, mtanijua mimi ndo nani sasa. Naomba mwende nyumbani mkae na kesho muwahi shule.
Ninakumbushwa jambo moja hapa la msingi. Ninaitwa Sagenda Bomani, mtendaji wa kata ya Nata, ambaye kwenye shughuli hii nimepewa jukumu la kuwa mgeni rasmi. Right to Play, lakini na shirika la Saint Justin ambao kwenye maadhimisho ya leo ni tamasha la michezo ambalo kimsingi linalenga kuhamasisha jamii kutowaficha watoto wenye mahitaji maalum. Kwa upana wake, watoto wenye mahitaji maalum kwa mapana yake. Mahitaji maalum yako mengi, kwa hiyo kwa mapana yake kama yalivyo mengi, tamasha hili linafanyika ili kuihamasisha jamii kuto kuwaficha watu hawa katika kupata haki zao za msingi ikiwemo elimu. Na wamekwenda mbali na nimefurahi kwamba wamekuja kwa mifano halisi, wamekuja na wazazi ambao ni wanufaika, wameshaanza kunufaika na project hii, kwamba watoto wao sasa wameshaanza kunufaika na mpango wa shirika la kusaidia watoto wenye mahitaji maalum kupata elimu, na sio tu kupata elimu, lakini pia kupata haki zao zingine ikiwemo haki ya kuishi, kwa sababu walikuwa na uwezo wa kuwaficha, kuwafanyia njama yoyote ili wasiwe hai, lakini wao wakathubutu na hawakuona kama ni aibu kuwa nao, wakaendelea kuwaweka hadharani na wao wanaendelea kufurahia kama ambavyo sisi wengine tunapata fursa hiyo ya kufurahi. Na kwa sababu hiyo basi niwapongeze walimu, walezi na wazazi, lakini pia niwapongeze shirika hili la Right to Play kwa kushirikiana na Saint Justin Kwa namna ambavyo wameendelea kutafuta fedha ambazo kimsingi zingeliweza kutumika katika matumizi yao binafsi, na wakaamua kuzirejelesha kama sehemu ya msaada kwa jamii katika kuwaibua watoto hawa na kuwasaidia kupata elimu na mahitaji mengine. Tumeendelea kutimiza jukumu letu na tunashukuru kwamba wadau nao wameendelea kutuunga mkono. Lakini pia nitoe wito sasa kwa jamii, kwa sababu kuna imani kwamba ukipata mtoto mwenye changamoto ya namna fulani huyo ni laana.
Kuna shirika la Right to Play na St. Justin ambalo naweza kusema shirika la St. Justin linakuja kwa kasi sana, maana limesaidia ni watu wengi sana, limehusika na watoto wenye changamoto maalumu, maana ni vibaya tukisema walemavu. Ndio maana tuko katika, hasa mimi ni mhamasishaji tukisema watoto wenye changamoto maalumu, na tumeshaweza kubaini wengi, na tunashukuru mashirika haya mawili, maana mpaka leo katika tamasha hili wazazi wao wamefika pamoja na watoto hao wanaonekana bayana ambao wameshakwisha kusaidiwa na shirika la St. Justin. Kwa hiyo vifaa vinakuja, na sio hao tu, sisi tunachukulia mpaka ndani ambao tunasema wana changamoto, hata kama ni hali ngumu, wanawaletea nguo, viatu. Inafika mtoto huyu sasa ukimwangalia ndio anapendeza kuliko hata mtoto yule ambaye ni mfanyakazi. Lakini yote haya ni kwa ajili ya shirika la St. Justin likisaidiana na shirika la Right to Play. Kwa hiyo ari yangu mimi ni kusaidiana na nchi kuwabaini watoto hawa ambao wana changamoto hizi ambazo nimeshakwisha kuzieleza, na kwa kupitia tamasha hili watu wameshajionea, maana mpaka utakapokalishwa utaangalia mipira, lakini mwisho utapata kiburudisho. Asante sana.
Kwa majina naitwa Zuhura Abedi, mimi ni mwalimu wa Natabigo. Kwa kweli tumenufaika sana na haya mashirika mawili, Right to Play pamoja na St. Justin. Kwa kweli wametuletea faida nyingi sana katika shule yetu, sio shule yetu tu, tuseme ni vijiji vyote vilivyopo wilaya ya Serengeti. Kwa sababu gani? Kwa sababu pia wameweza kuvundua wanafunzi mbalimbali ambao walikuwepo majumbani hawajapata elimu, na wameweza kuwaleta mashuleni na kuweza kupata elimu na kusoma kwa bidii. Pia wameweza kuleta mfano shirika la leo, shirika la michezo. Tunajua michezo ina faida sana kwa wanafunzi. Kwa kupitia shirika la Right to Play pamoja na St. Justin wameweza kuwafanya watoto wetu wakajiunga katika michezo mbalimbali, na michezo tunajua ina faida, maana inaimarisha miili ya wanafunzi na kufanya akili zao ziwe vizuri darasani. Kwa kweli tunawashukuru sana. Na mimi kama mdau mmojawapo pia napenda kushauri kwamba shirika la Right to Play pamoja na St. Justin waendelee kutoa hivi ushirikiano wao, maana wanatuletea faida nyingi katika jamii yetu.
Tunaambiwa tuwaite watoto wenye mahitaji maalum. Kwa upande wa Serengeti hapa tunafanya kazi shirika la Mtakatifu Justini, tunafanya kazi pamoja na shirika la Right to Play. Upande huu huku tunahimiza mambo mbalimbali ikiwemo kuwasaidia watoto wa kike ambao wako majumbani, wana umri wa kwenda shule, ambao waliacha kusoma kwa ajili ya matatizo mbalimbali ili waweze kuendelea na masomo na kutimiza ndoto zao. Pia tunaendelea na kama mimi natokea upande wa nadili na watoto wanao wenye mahitaji maalum. Hapa leo tuna tamasha shule ya msingi Natabigo. Tamasha hili linasisitiza umuhimu wa elimu kwa watoto wenye mahitaji maalum. Tumekuja tunatoa matamasha yetu kwa kupitia michezo mbalimbali. Kwa hiyo hapa shuleni tumeandaa michezo mbalimbali kama timu za mpira wa miguu kwa wavulana na timu za mpira wa miguu kwa wasichana. Hiyo yote inaleta ushindani na kupitia jumbe mbalimbali ili jamii iweze kuelimika. Mimi nashukuru sana ushirikiano niliopata Natabigo, jamii naiona ina mwamko, inaelewa na inapokea ujumbe. Kwa hiyo jamani, mimi ninaiasa sana jamii, tuwatoe hao watoto wenye mahitaji maalum, wana haki kama watoto wengine, wanapaswa pia kuletwa shule ili wajitambue, na hii inasaidia kupunguza makali ya ulemavu wao. Na kama shirika tunasisitiza sana jamii yote iamke, na ujumbe tunaoutoa hapa uende ukasambae, jamii Watu wote walioko hapa wakawe mabalozi wazuri, wakawasambazie na wengine juu ya umuhimu wa elimu kwa watoto wenye mahitaji maalum, kwani wana haki sawa na watoto wengine.
Kwa majina naitwa Mwalimu Hongo Manyanya, ni mwalimu wa michezo shule ya msingi Natabigo. Kwanza kwa nafasi ya kipekee kabisa napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa uongozi wa shirika la Mtakatifu St. Justin pamoja na shirika la Right to Play. Mashirika haya mawili kwa pamoja yameweza kuleta chachu ya maendeleo ya kielimu kwa wanafunzi na hususani kwa watoto wenye mahitaji maalum. Kwa namna gani? Kwa sababu ujio wa mashirika haya katika shule yetu umetusababisha au umesaidia, imewashawishi wananchi au wazazi kuwatoa watoto walemavu au watoto wenye uhitaji maalum waliokuwa wamewaficha majumbani na kuwanyima fursa ya kuja shuleni. Kwa sasa tunaona shule yetu kumekuwa na mwingiliano mkubwa na idadi kubwa ya wanafunzi wenye matatizo haya, na kwa mara moja au mara nyingine wamekuwa wazazi wanakuja shuleni kuangalia maendeleo ya watoto wao hawa ambao wana mahitaji maalum na kufuatilia maendeleo. Kwa hiyo sisi tunaomba wito kwa jamii, jamii isiwafiche watoto wenye uhitaji maalum, iwalete shuleni wachangamane na wenzao, kwa sababu watoto wenye uhitaji maalum ni kama watoto wengine, wana haki ya kupata elimu.